Takataka hii iliyorundikwa na kuzalisha uvundo mkali kwa wengi ni eneo tenge, lakini kwa vijana hawa waliokuwa wakurandaranda mitaani ndiyo eneo la kujichimbia riziki. Wengi wetu hatujui namna taka tunazotupa kwenye nyumba zetu zinavyofika katika eneo linalostahili. Mfano hai ni wa wakazi wa mtaa huu wa Eastleigh. Vijana hawa waliaga maisha yao ya mitaani na kubuni kundi linaloitwa Goodwill Ambassadors ili wawe wakizolea watu takataka wakiwalipa. Kundi hili ambalo lina vijana 15 limegeuza taswira ya mtaa wa Eastleigh kinyume cha ilivyojulikana pale awali kuwa mtaa mchafu. Wao hufanya kazi siku za Jumatano na kila wanayezolea uchafu hulipa shilingi 150 kila mwezi. Kisha wanaleta katika eneo hili la kukusanyia takataka kabla ya serikali ya kaunti ya Nairobi kuja kuizoa. Wao huhakikisha kuwa wameokota chupa za plastiki ambazo huzipeleka katika kampuni mbalimbali katika eneo la viwandani hapa jijini Nairobi. Kutana na Alex Wanjohi, mwenyekiti na muasisi wa kundi hili. Ana umri wa miaka 29, alianza maisha mitaani na kuamua kuanzisha mradi huu mwaka wa 2013. Najitia katika kiatu cha vijana hawa. Tunaokota chupa na bwana huyu huku akinisimulia kuhusu shughuli zao.
Boy ni ile maisha ya kung'ang'ana, kulala nje, kunyeshewa, challenges, kushikwa na mapolisi, drug abuse hizo, kujiharibu, society na kuchukia, ukiona mtu mchafu unasema wewe ni mwizi. Na si kutaka kwako, ni ile tu challenges ya mtaa. Sasa ndio tukakuja tukaona tukuje na mradi ya garbage. Sasa kuja na mradi ya garbage ikashika moto, ndio nani akakuja akatupatia collection point councilor, akasema tukange hapa takataka, wakatuambia sasa tukaanza hiyo idea, tukakuja tukaanza milango tunagonga gonga, tukaanza marketing. Tumekuja na hii mradi, wacha tuokote takataka. Kwa jisikia Eastleigh ilikuwa dumping zilikuwa tukafanya clean up.
Kilichomfanya kuingia mitaani ni kutokana na kifo cha babake. Alisalia na mamake ambaye hakuweza kukidhi mahitaji ya familia, maanake kazi zake zilikuwa za kijungujiko.
Peleke huko.
Oh, we take there.
We take there.
Oh. I mean, I can see my leg. I've just stepped in. What is this?
The Pampers.
Oh, Pampers. No, how do you manage this? You know, stepping in such. How do you manage?
Unaweza kuja kama zile mvua imenyesha, unakuja unavaa karatasi kama hii. Unavaa kwa miguu, unajifunga, sasa usiingie pia ndani.
Okay. Now, maybe tell me some of the things that you lack that are very, very important, maybe while picking that rubbish.
Unavaa gumboot, gloves, overall, ile kitu ya dhema, ile ya mapua.
So this one we are taking here.
Tunazileta hapa. Tunakuja tunapima kwa hii ratili. Hii ndio kilo.
We put it here, we measure.
Unaweka hapa.
So how many kilos?
Hii ni kilo moja.
Oh, 1 kilo.
1 kilogram.
Kwa picha huenda mtu asipate taswira ya eneo hili, lakini ukweli ni kwamba lina harufu kali kupindukia. Alifika tu kwenye darasa la 8 na hangeendelea na kusoma maadamu fedha zilikosekana. Uliza, what is your dream in life? What do you want to become in future?
Mkulima hivi.
Ana ujumbe gani kwa vijana wa mitaani?
Bila God huwezi make it. Ni chuma, hizo ni plastic, ile pia ni mabati.
Nilizungumza pia na mwenzake kwa jina Hesbon Karacho.
Ile kitu ilifanya nitoke street ni hii group. Kama 2 ijayo ama miaka 3 tunataka tuelimishe society about environment. Unajua kila mtu anaonaga takataka ni kitu chafu, lakini takataka kuna plastics mtu anaweza recycle, kuna soles, zile viatu zimetumika tunaweza peleka industrial area.
What they are doing to the society, what they are doing to Eastleigh in particular, I think it's amazing because now it is clean. You don't get garbages in the houses. They come dump here. Then after like 2 days, they collect it. They come with lorries and they collect the stuff and they go.
We appreciated them For collecting garbages in our homes, because there is no even a single day you like garbage even outside your house.
What I think as a community we need to do is maybe support them, give them support. They need gloves, they need aprons, they need boots. Yeah. If you look at them when collecting the garbages or when they're just dropping the garbage, you'll pity them. They handle them with bare hands. And I think that is very hazardous.
Kwa upande mwingine, kuna wanaosusia harakati za vijana hawa na kuacha taka zienee wanakoishi bila kujua namna wanavyohatarisha maisha yao. Naam, kwa dakika chache ambazo nimepata fursa ya kuweza kuzoa taka hizi na vijana hawa, ama kwa kweli ni kazi ambayo wengi wetu hatutakuwa na ari ya kuifanya, lakini kulingana na vijana hawa, ikiwa walitoka mitaani, basi wanaimani kwamba siku ipo wataacha kazi hii ya kuzoa taka na kutimiza ndoto zao mahususi za maishani. Victor Wetende, Ebru Magharibi, Nairobi.